يَا أَيُّهَا النَّبِيُّ حَرِّضِ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى الْقِتَالِ ۚ إِن يَكُن مِّنكُمْ 20 صَابِرُونَ يَغْلِبُوا 200 ۚ وَإِن يَكُن مِّنكُم 100 يَغْلِبُوا 1000 مِّنَ الَّذِينَ كَفَرُوا بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَّا يَفْقَهُونَ.
Ewe nabii, wahimize waumini wende vitani. Wakiwapo kati yenu 20 wanaosubiri watawashinda 200. Na wakiwapo kati yenu 100 watawashinda 1000 katika waliokufuru, kwa sababu wao ni watu wasiofahamu.
الْآنَ خَفَّفَ اللَّهُ عَنكُمْ وَعَلِمَ أَنَّ فِيكُمْ ضَعْفًا ۚ فَإِن يَكُن مِّنكُم 100 صَابِرَةٌ يَغْلِبُوا 200 ۚ وَإِن يَكُن مِّنكُمْ 1000 يَغْلِبُوا 2000 بِإِذْنِ اللَّهِ ۗ وَاللَّهُ مَعَ الصَّابِرِينَ.
Sasa Mwenyezi Mungu amekupunguzieni na anajua kuwa upo udhaifu wenu. Kwa hivyo wakiwa wapo watu 100 kati yenu wenye kusubiri watawashinda 200, na wakiwapo 1000 watawashinda 2000 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri.
مَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَكُونَ لَهُ أَسْرَىٰ حَتَّىٰ يُثْخِنَ فِي الْأَرْضِ ۚ تُرِيدُونَ عَرَضَ الدُّنْيَا وَاللَّهُ يُرِيدُ الْآخِرَةَ ۗ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ.
Haimfalii nabii yoyote kuwa na mateka mpaka awe ameshinda barabara katika nchi. Mnataka vitu vya dunia na Mwenyezi Mungu anataka akhera. Na Mwenyezi Mungu ni mtukufu, mwenye nguvu, mwenye hikma.
لَوْلَا كِتَابٌ مِّنَ اللَّهِ سَبَقَ لَمَسَّكُمْ فِيمَا أَخَذْتُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ.
Lao isingelikuwa hukumu iliyokwisha tangulia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ingelikupateni adhabu kubwa kwa vile mlivyochukua.
فَكُلُوا مِمَّا غَنِمْتُمْ حَلَالًا طَيِّبًا وَاتَّقُوا اللَّهَ ۚ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ.
Basi kuleni katika mlivyoteka ni halali na vizuri, na mcheni Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ewe nabii, wahimize waumini wende vitani kwa ajili ya kulinyanyua neno la Mwenyezi Mungu na wapendezeshe kwa yatayofuatia katika kheri ya dunia na akhera watayoipata, ili nafsi zao ziingie nguvu. Nayo ikiwa wapo kati yenu watu 20 walioshikamana na imani na subira na utiifu, basi watawashinda makafiri 200. Hayo ni kwa sababu wao ni watu wasiofahamu ukweli wa mambo, kwani hawana imani wala subira wala tamaa ya kupata thawabu. Ilivyokuwa ni wajibu wenu enyi waumini kusubiri mnapokutana na maadui zenu katika hali ya kuwa mna nguvu, ijapokuwa amekuzidini mara 10. Sasa Mwenyezi Mungu amekuruhusuni katika hali isiyokuwa ya nguvu kuwa mvumilie ikiwa adui kakuzidini mara 2 basi. Hayo ni kwa kujua kwake kuwa hamna nguvu nyingi. Kwa hivyo mmefanyiwa wepesi na mmesahilishiwa baada ya kuwa heba ya Uislamu imeingia katika nafsi za makafiri. Kwa hivyo mkiwa nyinyi ni wapiganaji 100 wenye kusubiri, mnaweza kuwashinda makafiri 200, na mkiwa 1000 mtawashinda 2000 kwa Mwenyezi Mungu kupenda na kusaidia. Na Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri kwa nusura yake na kuunga mkono kwake.
Haimfalii nabii yoyote kukamata mateka au kuchukua fidia au kutoa bure msamaha mpaka ashinde na maadui waone wameshindwa na wawe wamepata pigo kubwa hata kuwa hawawezi tena kupigana katika nchi. Lakini nyinyi jamaa wa Kiislamu mmefanya haraka katika vita vya Badri kukamata mateka kabla hamjatamakani mkawa imara katika nchi. Mnatafuta manufaa ya dunia na Mwenyezi Mungu anataka akhera kwa kutukuzwa neno la haki na lisikushughulisheni la dunia. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye kushinda, hukupangieni mambo yenu kwa mujibu wa faida yenu. Ingelikuwa hapana hukumu iliyokwishatangulia kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kumsamehe mwenye kujitahidi japokuwa amekosa, basi ingelikupateni adhabu kubwa kwa papara mliyoifanya. Basi sasa tumieni mlichokipata katika fidia kwa kuwa ni halali kwenu, wala si uchumi mwovu. Na mcheni Mwenyezi Mungu katika mambo yenu yote. Hakika Mwenyezi Mungu ni mkubwa wa kusamehe na kumrehemu amtakaye katika waja wake pindi akirejea.